Wajumbe wamehukumu siku ya leo kwenye mkutano mkuu au vipi bana, na wamemchagua Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema. Nay wa Mitego ni moja kati ya msanii ambaye yeye alitupa karata yake kwa Tundu Lissu pamoja na makamu wake John Heche, na aliwaambia wajumbe kupitia ukurasa wake wa Twitter pia angefurahi sana iwapo kama wangempa matokeo hayo. So it is what it is, ni kama vile ambavyo yeye alitabiri, si ndio? So amerudi tena kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika ama kuleta mrejesho baada ya wajumbe kufanya kazi yao ambayo wameifanya. So kupitia Twitter ameandika, nina furaha mpaka nakosa cha kuandika, kiukweli nina furaha sana Lissu kushinda, Chadema imezaliwa upya, sasa moto utawaka, au vipi bana? So Nay ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Twitter, na of course watu wengi hasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii wamefurahi hiki ambacho kimetokea siku ya leo. Umeelewa? Utafahamu pia watu wengi walikuwa wanamlalamikia aliyekuwa mwenyekiti ama mwenyekiti mstaafu Freeman Aikael Mbowe kwamba apishe sasa hivi, ameiongoza Chadema kwa muda mrefu, sasa hivi anastahili kupisha mawazo mapya, kupisha idea mpya kutokea kwa watu kama kina Tundu Lissu, au sio bana? So comment zimekuwa kibao, nitakusomea baadhi ya comment, au vipi bana? Huyu anasema The True Boy Nay wa Mitego, ni kitambo sana mwana, nikiamini katika harakati zako mimi nilijua ni kiki, nikiamini Roma ndo mwana mabadiliko halisi, ila nisamehe sijakuona dom. It's okay. Yeye amezungumza hivyo. Anasema kindly compose wimbo wa kuchagiza hamasa za mapambano mapya. Tunafahamu pia Nay wa Mitego amekuwa ni msanii ambaye akiandika nyimbo nyingi za harakati. So huyu anamwambia itakuwa poa sana iwapo ukiutengeneza wimbo wa hamasa kwa hiki ambacho kinatokea. Huyu anasema hakika. Huyu anasema tunaomba nyimbo iliyochangamka Nay. Okay, sawa. Huyu anasema msanii kioo cha jamii ndio wewe sana Emmanuel. Unafahamu Nay anaitwa Emmanuel Elibariki. Sasa huyu kamuita jina lake la kwenye vyeti kabisa. Huyu anasema binafsi sijawahi miliki kadi ya chama ila mwaka huu nitakuwa nayo. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema nimefurahi sana. Huyu anasema tengeneza nyimbo za chama chifu. Hamna nyimbo kabisa. Huyu anasema fanya utunge wimbo la kampeni kabisa lianze kusikika kitaa mapema tu. Yeah, yeye amezungumza hivyo. Anasema wasanii wana nguvu pia katika kukusanya umma, kuiangalia siasa kwa Chadema ijayo chini ya mwenyekiti Tundu Lissu na makamu wake Heche. Iangalie wasanii wanaowekeza jitihada zao na muda wao kusemea watu kama vile Nay pamoja na Roma. So comment zimekuwa kibao, kila mmoja amezungumza kwa upande wake kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, lakini pia kwa hiki ambacho Nay wa Mitego rais wa kitaa amekisema. Comment yako ni nini? Tuambie hapo. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.